Nyuma yangu ni bweni lililokuwa likitumiwa na wanafunzi wa kiume katika shule hii ya sekondari Islamic Mhumbu iliyoko hapa manispaa ya Shinyanga. Nimefika hapa na kushuhudia juhudi kutoka kwa wananchi, lakini pia vikosi vya jeshi la kuzima moto manispaa ya Shinyanga kukabiliana na moto huu ambao umeweza kuteketeza baadhi ya mali za wanafunzi.
Tumetoka kule tunakimbia, tunasikia moto moto moto, tukaja tunakimbia, tukafika hapa tukakuta magodoro huku yanaungua upande huo, alafu upande ule kule kuna kama matranka yametolewa magodoro walikuwa wanaokoa. Kuna dogo mwingine hapa alikuwa analia, anataka aingie akaokoe vitu vyake. Kwa hiyo sisi tumefika hapa hivi tukaanza kumnusuru yule dogo. Dogo tukamsogeza mpaka kule, akalazimisha tena aingie, ikabidi tena tumvute tena kumleta huku.
Chanzo cha hii moto mpaka sasa hivi bado hatujakijua, lakini mimi kama mwanafunzi hii situation nilivyoipata, kwa sababu wakati moto unatokea sisi tulikuwa tuko msikitini tukaendelea na program nyingine, na sisi wanafunzi tulikuwa tunasubiria mwongozo mzuri tujue ni namna gani ya kuishi, kupata sehemu ya kulala.
Ilikuwa tu maeneo ya hapa jirani, lakini watoto muda huo walikuwa tayari wako kwenye swala. Walipomaliza swala ile masaa 1:30 wakawa kwenye madrasa hapo, wakawa wanajisomea. Sasa ghafla nilivyokuwa karibu hapo maeneo jirani tu, mtoto mmoja akajitokeza akasema moto moto. Basi sisi tulikuwepo kule, basi inabidi tuanze kufanya jitihada za kuzima umeme kwenye main switch. Tukaja hapa tukawa moto tayari umeshazidi, kwa tuna namna, inabidi tuite msaada.
Ni kweli mpaka dakika hii hatujajaliwa kujenga uzio, lakini sasa hivi itabidi tulipe kipaumbele swala la uzio kuweza kujaribu kudhibiti vitu kama hivi vinavyojitokeza vya moto.
Mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji manispaa ya Shinyanga akaeleza jitihada ambazo wamezichukua baada ya kupata taarifa za uwepo wa janga hili la moto.
Mpaka sasa hivi kwamba alikuwa anatumiwa na watoto wa kiume. Kwa hiyo baada ya kukuta tukio hili tumeweza kupambana na moto huo na kuweza kudhibiti bila kuleta madhara yote yale kwa watoto ambao walikuwa wanatumia hili jengo. Na pia tumeweza kushirikiana na wenzetu wa kampuni ya Gaki ambao nao pia wamekuja na gari yao kuongeza nguvu, na mpaka sasa hivi tumeshaudhibiti moto na tunaendelea kufanya uchunguzi ili kusudi kujua chanzo cha moto huo ni kitu gani.
Kutoka katika shule ya Islamic Mhumbu iliyopo hapa manispaa ya Shinyanga, Kasisi Costa, Azam News.